Television, the City Station.
Bandari bubu takriban 437. Tunazo bandari bubu ambazo hadi inafikia mwisho wa mwaka jana na mwanzo wa mwaka huu zilifikia 437, na Tanga peke yake zinakaribia 70. Sasa tulichokianza, nilisema wakati ule, ni kuhakikisha kwamba sheria yetu kwanza inazitambua kwa utaratibu wa kisheria. Tunavyozungumza sasa hivi uko katikati ya ngazi za juu za serikali na bunge. Kwa si muda mrefu mtasikia bunge litakuwa linajadili sheria yetu. Sasa hii itatuwezesha sasa zile bandari kuzitambua na kutengeneza utaratibu ambao utaziingiza sasa ziweze kuongea, zisiwe bubu tena, ziweze kuwa rasmi. Sasa hatua hiyo wakati ikisubiriwa, kwa kuelewana na viongozi wa serikali husika za mikoa, wilaya, kata mpaka vijiji vyenyewe ambavyo vina bandari hizi, tumekuta kwa kweli wana mwitikio wa kusaidia ujumbe wa serikali wa kuzirasimisha. Kwa hiyo tumekuta kwamba sasa tunaweza tukaanza. Hivi tunavyozungumza tayari tumeanza kutoza kwenye baadhi ya bandari hizo, ambapo tumepeleka vile vifaa vya kisasa vya kutozea, zile POS gadget. Nadhani mnavifahamu vifaa hivyo, vinatumiwa na ndugu zetu wa traffic, ambapo kama kuna kosa umetenda, basi ukitakiwa kulipa, basi watatumia hicho kifaa na watakutengenezea invoice au bili ya kulipa ili uende kulipa kielektroniki. Kwa vile vifaa vya kielektroniki tumevisambaza na tunakwenda hatua kwa hatua kwenye bandari zote kusudi tuweze, yako maeneo ambayo tunaweza tusiweke watu kwa sababu uzalishaji wake unaweza kuwa ni mdogo. Bandari bubu takriban 437. Tunazo bandari bubu ambazo hadi inafikia mwisho wa mwaka jana na mwanzo wa mwaka huu zilifikia 437, na Tanga peke yake zinakaribia 70. Sasa tulichokianza, nilisema wakati ule, ni kuhakikisha kwamba sheria yetu kwanza inazitambua.
Kwa ukanda wa kaskazini wanatumia bandari za nchi jirani. Sasa nia yetu ni kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta hizo meli zinafika hapa, ambayo itapunguza gharama ya uendeshaji. Kwa hiyo tuna mipango ambayo itavutia au mkakati wa kuwaleta hao, tuseme mizigo yetu ya nchi yetu, hata ikiwezekana ya nchi jirani iweze kupita hapa. Kwa hiyo ndio mikakati yetu kwa upande wa bandari ya Tanga. Labda niseme jumla kwa mamlaka, bodi na management na wafanyakazi, tumekuwa na mikakati. Tuna mpango wetu kabambe wa ambao unafika mwaka 2028, kwa sababu sasa hivi kama bandari zote nadhani hatuzidi kama tani milioni 17. Tuna uwezo wa kuhandle tani mpaka milioni 20 kwa mwaka, lakini nia yetu ni kufika tani milioni 30. Sasa nadhani mmetembelea sehemu nyingine mmeona. Kwa upande wa Dar es Salaam nadhani mmeshaona kinachoendelea. Upande wa Mtwara nadhani mmefika, na kwenyewe tunajenga gati nyingine. Sasa na Tanga tunaimarisha, lakini vile vile tunaimarisha na bandari zetu za maziwa katika Ziwa Victoria. Kuna miradi ambayo inaendelea. Nadhani mnafahamu kwamba kuna meli ambazo zinakarabatiwa na nyingine mpya zinatengenezwa, na kwenyewe tumeanza kujitayarisha kwa sababu sisi tunaamini kwamba usafiri wa majini ni nafuu zaidi na salama zaidi kuliko nchi kavu, kwa sababu majini unahitaji kutengeneza barabara kama huku ukipita na mizigo ambapo lazima uingie hizo gharama. Lakini vile tunaimarisha hiyo bandari za Ziwa Victoria, Tanganyika, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Kwa sisi kama mamlaka katika mageuzi haya, ili kuweza kutoa au kutekeleza majukumu yetu kwa vizuri zaidi, ambayo nadhani mnayafahamu kwamba sisi kama mamlaka tuna jukumu la kusimamia bandari zote, Kuendesha na kutengeneza. Kwa hiyo ili kufanya hiyo tunahitaji rasilimali watu, tunahitaji hiyo miundombinu ambazo ndizo bandari na vifaa.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.